Sasa my question is, mpaka hapo unapata picha kwamba Caby ana watu wengi ambao wanamfuatilia, lakini inawezekana labda wanamfuatilia kwa another forms au another angles, au sio?
Engo, yeah.
Hebu tufahamishe umaarufu wa Caby umekujaje?
Yeah. Hivi mimi ni maarufu?
Au jina la Caby lipo vipi kwa watu?
Yeah.
Unahisi watu jina au Caby wanamtambua kwa kuwa na tag gani?
Ah, maybe mimi wow, usikimbie, usikimbie nani. Inawezekana mimi kama maarufu maybe sijui, usikimbie baba. Kama hiyo sifa nayo usinipe.
Sasa kabla mimi sijatisha, au sio bwana, nataka kwanza atishe mama, au sio? Hebu tuambie ujina lako.
Tisha mama.
Unajua my question is kama unawezekana muda mdogo kama watu wakakufuatilia hivyo au vipi? Manake kuna kitu ambacho umewahi kufanya before au wewe ni mtu fulani ambaye labda watu wamezoea kukuona. Ni kwa sababu labda ya nini? Hebu tuelekeze ni kwa nini labda inakuwa hivi?
Ah. Kama nilivyosema Caby kwanza jamani, mimi hata sikujitambulisha vizuri. Watu wanasikia tu Caby Caby Caby
Yeah.
Yeah.
Caby jamani. Hem, tuwatendee watu haki. Unajua mwenyewe niko kwenye hii entertainment industry na media industry na haya mambo ya journalism na nini, unajua jamani.
Haki.
Kwa hiyo hapa mkizingua na mimi najua kama unazingua ujue.
Mbona waniulizi?
Yeah. Hebu tuweke sawa.
Ndio, mbona niulizi, mbona tuanzie hapa tukaenda hapa?
Eh.
Yeah.
Yeah.
Basi bwana. Mimi kwa jina langu halisi kabisa naitwa Beatrice. Yaani nijitambulishe upya.
Yeah.
Naitwa Beatrice Felix Mbwiga. Mimi ni mtoto wa mzee Mbwiga, kitinda mimba kabisa, kutoka
Mbwiga.
Amen.
huko kwetu Mbeya, huko Usafwani, huko Irambo.
Kabisa.
Hiko ndo cha kwanza. Cha pili, jina langu lingine la kikazi ambalo kama mtoto nilibatizwa na aliyekuwa bosi wangu zamani, baba wa mtoto wangu, rafiki yangu, kipenzi changu.
Ndio. Yeah.
Hivyo na vitu vingine, Ruge Mutahaba, ambaye nilibahatika kukutana naye, nikaishi naye kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo nikajikuta nafanya kazi nyingi sana chini yake. Kwa hiyo hapo ndio connections za kuwa Caby nini nini zilipotokea. Kwa sababu hata jina la Caby lenyewe yeye ndo alinibatiza mimi. Kwa sababu mimi niliingia kwanza THT.
Okay.
Nilipotoka chuo tu kusomea uandishi wa habari, mass communication nini. Nilipomaliza tu nikaenda THT.
Yeah.
Kwa hiyo nilipofika tu THT, watu wakawa wananiita Beatrice, Beatrice. Sasa wakati huo Beatrice tulikuwa wengi. Yaani THT kuna madarasa. Yaani kuna walioingia mwaka huu, walioingia mwaka uliofuata na wale ambao sasa kama wamemachua.
Yeah.
Mfano kama darasa la kina Barnaba, so nyuma yake kulikuwa kina Recho.
Yeah.
Kwa kina Recho nyuma yake ambao ndio tulikuwa sasa sisi. Sijui unanielewa?
Okay. Yeah.
Kwa hivyo so mzee akasemaga Beatrice, akita Beatrice, kila darasa kulikuwa kuna Beatrice. Akita Beatrice wote tunageuka. Hey, au wote tunaenda. Akasema sikiliza, unajua wewe ndio muda mwingi sana niko na wewe, kwa hiyo usinichanganye, njoo hapa.
Amen.
Nikamwambia ehe, akaniambia jina lako lingine nani? Watu wakamwambia huyu anaitwa Caby, huyu anaitwa Caby, huyu Caby. Kuanzia leo huyu anaitwa Caby, atake asitake. Mimi ndo nimesema, ole nimkute mtu mwingine yote namuita huyu Beatrice.
Okay.
Beatrice anaitwa na mama yake nyumbani, lakini hapa huyu ni Caby.
Yeah.
Kwa kuanzia hapo akautangazia umma. Kwa hata tukijikuta tukiingia mfano labda kuna media zingine, sehemu zingine kwenye kazi na nini, anaita Caby, Caby, Caby. Kwa kuanzia hapo sasa nikawa najikuta nafanya kazi na watu wengi, wasanii, management.
Yeah.
Nilibahatika kuwa kwenye sehemu ya kumanage wasanii.
Yeah.
Sasa unajua wasanii tayari wana watu wengi nini, wanafanya kazi nyingi.
Kabisa, kabisa.
Kwa so from there nikajikuta ndo nakutana na watu wengi, nafahamiana na watu wengi, kazi nini huku kule huku kule.
Okay. Oh yeah.
So Caby ndo akakua kutokea pale na Caby jina lake likatanuka na kukua kwa kutokea pale.
Oh yeah, wonderful.
Yes.
Wow, nice one. Sasa inawezekana kwamba baada ya kwanza, pole kwa yote ambayo yametokea. Unaona bwana, pole kwa yote ambayo yametokea.
Thank you.
Atu entertain ila we just stories, au sio?
Yeah.
Alright, tukiachana na yote haya, inawezekana ikawa Caby baada ya kuona amekaa kimya muda mrefu, au sio? Sasa tayari watu washamjua kwamba Caby alikuwa na mahusiano, au sio? Ni baba pia, I mean ni mama, unaona bwana, ni mzazi mwenza labda na marehemu Ruge Mutahaba, si ndio?
Mzazi mwenza na Ruge.
Ukaamua sasa ufanye sanaa kwa sasa hivi.
Kwanza kilichonipeleka THT, nilienda THT nikiwa hata Ruge mwenyewe anifahamu kama mimi naenda THT, yani mimi ni msanii.
Yeah.
Ila familia yangu na watu ambao nilikuwa naishi nao na watu ambao nimesoma nao huko nyuma, wao ndio wanajua mimi nina talent ya kuimba, kucheza, kufanya. Yani unajua nilikuwa mtoto fulani hivi mtundu mtundu, especially kwenye upande wa maburudani burudani. Kanisani wapi, yani mimi nilikuwa spoil yani.
Amen. Sure.
Kanisani nawasha tu wapi wapi, yani nilikuwa hivyo. So kwa hiyo mpaka niko chuo, natoka chuo naenda THT, nafika THT, nasoma darasa la muziki, namaliza na graduate. Basi mpaka nafikia hatua hizo nilikuwa mwanamuziki ambaye yani nilikuwa msanii tayari kabla ya yeye mwenyewe.
Kwa hiyo nafika pale akaniambia yes sawa, najua una talent ya kuimba. Yaani yeye mwenyewe bosi wetu ambaye kila mtu anamfahamu, bosi wa THT.
Yeah. Yeah.
Akaniambia najua unajua kuimba, lakini mimi nakuona una kitu zaidi ya kuimba.
Kuimba.
Kuna kitaka hicho ambacho kingine kiko ndani yako. Umenyelewa?
Yeah.
Kwa sababu THT kipindi kile sio wote walikuwa wanakuja pale, walikuwa wasomi wengi walikuwa wanasaidiwa.
Amen.
Lakini mimi straight nilitoka chuo, kwa hiyo nilifika pale vitu vingi nilikuwa naona, yani nilikuwa kama sijisifii jamani, ndio ukweli.
Sure.
Mama nikasema dada jamani anajisifia huyu.
Yeah, tunaelewa ambacho unaongea.
Ehe.
Okay.